Hi guys, leo tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tunabana style yetu nzuri kabisa, style ambayo wengi wanaipenda kuibana lakini hawajui jinsi ya kuibana. Hawaijui wanamwambiaje mtu nibane style gani, lakini kwa Princess Zey tutakuonyesha hapa jinsi ya kuibana kwa namna rahisi kabisa. Tunaanza na nywele zetu hapo, tumeshazipaka mafuta vizuri, tunazibana. Hakikisha unazibana nywele vizuri, unazibana mwenyewe, alafu ako ka style kenyewe sasa unaanza kwa kukachonga. Ukishabana nywele zako vizuri, hakikisha jamani, jinsi ya kuibana hii style, hakikisha umeshabana nywele, maana hapa ndio inasumbuaga. Ukishabana nywele unakuwa unachukua kitana chako chenye ncha, unakuwa unakata, japo ina ugumu kidogo, lakini jitahidi. Utakuwa unakata kidogo kanjia, alafu unazilaza nywele kama hapo unavyomuona mrembo wetu hapo anakata, alafu anazilaza nywele. Nywele ni zinakuwa na ugumu kwa sababu zimeshakuwa zimebanwa, na ukiamua usizibane ufanye kwanza hivi itakushinda. Kwa hiyo we jitahidi tu, unakata njia, unabana, hakuna kizuri kisicho na ugumu. Unaona mrembo anajitahidi, anakata njia, anakata vizuri na kakitana kake mwenyewe kenye ncha, anazishusha vizuri, anakata tena, anashusha kama mnavyomuona. Yani unakata unakuwa kama unazishusha fulani kama hivyo mrembo alivyomaliza. Anamaliza kabisa hapo. Sasa hii itategemea na kichwa cha mtu ukate njia vingapi. Mimi hapo nimekata vinjia 6 kwa sababu kichwa changu kina mapembe fulani hivi mazuri tu. Kwa hiyo wewe utaangalia kama kichwa chako hakina mapembe hayo, unaweza ukakata hata 8. Ni kanjia kazuri. Ukimaliza sasa unachukua jeli yako vizuri, unapaka, yani unakuwa unalaza vizuri kwenye zile njia ulizopaka. Yani ukipaka jeli jamani unapendeza. Cheki, unapendeza. Unapaka jeli yako vizuri kabisa huku unahakikisha ile mistari uliyokata ionekane. Unaona hadi kichwa changu mapembe yameondoka baada ya kupaka jeli jamani. Cheki mbele hapo. Mapembe yote kwisha habari. Unakata vizuri, unakata, unapaka jeli yako. Jeli unaipaka vizuri kabisa. Cheki, tazama na nyuma unakuwa umeshafunga kamkia kako. Alafu unachukua rasta yako unabana mwenyewe hapo. Rasta nishaelekeza nadhani jinsi ya kuifunga na jinsi ya kuiweka vizuri katika video zilizopita. Kwa hiyo huu mkia ni marudio jinsi ya kufunga mkia vizuri, angalia video zilizopita. Pia usio unaacha kufuatilia, manake kila kipindi kinachokuja ni mwendelezo ya nyuma. Unafunga vizuri hapo katika rasta. Aya, sasa katika kufunga rasta kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Hapo nimeshainenepesha vizuri kaulembo jamani. Aka kaulembo niwaibie siri, ni kacheni tu, kacheni moja kacheni kangu nimekaweka humu, nakapitisha kwenye rasta rasta humu, yani kaonyeshe mng'ao mng'ao fulani. Si unajua mambo ya nakshi, mtu akikuona anajua una pesa, kumbe ukiangusha hata nyanya una ya kulipa. Lakini hapo unakaweka vizuri, yani unakuwa unakaweka, unapitisha tu kwenye matundu ya rasta pale, unapitisha mwenyewe, unapitisha kama hivyo, unacheki. Asante, yani kamependeza jamani. Ukishamaliza unaizungusha sasa rasta yako hiyo, unaizungusha yani kwa kichwa tu kizima, kwa kuwa ni ndefu unaizungusha, alafu ukimaliza unabana na chupio pale mwishoni. Chupio jinsi ya kuzibana, unakuwa unabana kwa kukaza kwa huku nyuma, unabana na chupio yako vizuri, alafu hapa kwa mbele unaisogeza nywele yako kidogo ile rasta, kwa kuwa itakuwa inacheza cheza sasa, ili tuishikize na chupio. Unaona hiyo chupio kwa mbele, kwa kuwa ni mbele, usishike nywele nyingi sana, niweka kanywele kadogo ili mtu asijue kama hata kuna chupio. Unacheki, mtoto amekuwa mzuri kabisa jamani. Yani hapa ndo kazi imeshakwisha. Yani ka style kazuri afu ka haraka, unaongeza nakshi nakshi hapo. Kichwa kinakaa vizuri kabisa. Yani hapa ukitoka sehemu yoyote anasema yule mdada jamani, yule mama. Kumbe una madeni ya vikoba. Lakini yani unakuwa tayari uko vizuri. Cheki, mrembo amependeza. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ni hayo tu kwa leo na kastaili ketu ka kibibi harusi.